Wagwan wagwan to each and every kind of a person in that place, in that area, in that massive, a holy per great, a holy per unit. And right about now, as usual, crucial, I go by the name MC Fabio, the Uptown Rocking Star, the undisputed, the undefeatable, the missile. Alafu pia the man behind the lens, si mnajua ni who that is none rather than Mad Visual. So manze, today here in the building, the electricity is generating. Is Lando stand up. Leo manze, tuko na the Wabebe hit song maker. I hope nikisema hivyo mnajua ni who that is none rather than Gwash.
Kweli. Sawa.
Inakuwaje Mr. Gwash?
Uko salama? Labda uniambie Fabio.
Mi pia niko fine.
Ah.
Ni long time sana before hata tuanze conversation, nimetumwa na mafans, wamenituma nikuulize swali moja.
Mm. Mm. Eh.
Wameniambia nikuje nikuulize Gwash, mbona umezip sana?
Unajua msee akiendelea kugrow pia vitu zinabadilika.
True that.
Unaona, majukumu pia inaongezeka.
Yes.
Kwa hivyo si ati tumeficha na ubaya, ni venye pia tunajaribu kufanya vitu zingine.
Ehe. Ehe, true that.
So ndio tumeweka mziki kando kiasi. Unajua mziki haiwezi kusaidia milele, especially huku Kenya.
Ehe, true that. Lazima pia ukuwe na moja mbili.
So huwezi weka ati hiyo ndio priority.
Ehe.
Unafanya kitu ingine nayo hiyo inasaidia kwa mziki, unaona?
Hiyo ni poa.
So hivyo ndio maana sijakuwa hapo sana.
Ehe, hiyo iko fine. Okay, labda pia kuna yule mtazamaji labda hii ndio the first time anakuona, labda akujui, ajui Gwash ni nani. So briefly you can explain to yourself who is Gwash.
Naitwa Fatboy, Fatboy Gwash, hiyo ndio stage name. Mangoma najua mnajua kuna Wabebe, kuna Sherehe Taki Hasira, kuna Sponyenye tulitokea nayo. Na sasa bado kuna zingine deadly deadly zinacome.
Ehe.
By the time una upload hii, tutakuwa tumeachilia moja inaitwa Wax Haijaivana.
Wax haijaivana.
Aya, wase ya komedi.
Ya kumedi. Hiyo ni poa sana, tunategea sana, tunategea sana.
Ah.
Alafu pia pale mwanzo mwanzo nilikuwa nakuona hapo unapiga zido pale TikTok ukianzaanza, pia naona umekata kiasi jo.
Ah. Inabidi jo, ni lazima uangalie health yako. So kwa hiyo ngoma ninasemaje? Mi ni herbivore, mi si can. So sasa tunakula tu veggies.
Veges.
Ah, kweli.
Hiyo ni great sana. Alafu najua wewe ni mtu wa big tune, so long as kuna wale wasi wenye wametegea, hey, Gwash drop, wakimbizane nayo mbio mbaya. Alafu pia labda zile changamoto zenye umekumbana nazo ama umepatana nazo kwa industry.
Challenges ni kibao. Kuna vitu hatuwezi shinda tumerudia kila time kama kusema ati hatupatiwi support.
Ukweli, true that.
Unaona? Wewe mwenyewe jitume, watu tu watakam. Lakini challenges ni common on each and every artist. Kuna watu watafika bei, kuna watu wataku undermine. So I think kila artist akona challenges zake zenye yeye hujionea yeye mwenyewe.
True that, true that.
Unaona? Na
Alafu pia hiyo ngoma yako ya Wabebe, Skilo Wabebe Wasikio. So labda hiyo ndio ilikuwa ngoma yako ya kwanza kuidrop ama kuna ngoma zingine zenye ulikuwa umedrop before hiyo?
Before niingie Gengetone nilikuwa fanya trap. When niliingia Gengetone kuna ngoma ya kwanza nilifanya ilikuwa inaitwa Sponyo. That's why nasikia najiitanga Fatboy Gwash ama Mr. Sponyo.
Mr. Sponyo.
So Wabebe ilikam afterwards.
Hiyo ni great sana, hiyo ni great sana.
Ah. Ni venye hiyo ndio ilishika sana.
Na ulikuwa na expect hivyo venye umesema ilishika sana, ulikuwa na expect ipick venye ilipick ama wewe ulikuwa after kuirecord, wewe ulirecord tu kama kawaida ukajua ah, nimeachilia ngoma hivyo tu, ama ulikuwa na expect itapick venye ilipick?
Tutasema tu kwa Kikuyu venye wanasemanga no kogeria. Unaona?
Mi si msapere, so wasapere hapo hivyo, labda pia kuna
Ndio nimekuambia kama Kikuyu venye wanasemanga no kogeria. Ni kujaribu tu.
Hiyo ndio kujaribu tu.
So mtu akuange akijua, unaombaga tu Mungu, tena unangoja matokeo mazuri, unaona?
Sawa. Apart from yourself pia hapa Kenya wasanii ni wengi, kuna wewe, kuna nani, wasanii wako wengi sana. Apart from you yourself, any favorite artist mwenye unaona, any Kenyan your tuseme favorite singer wako ama rapper wako ama any artist mwenye unaona ako fine sana na ku nice anytime?
Wasanii ni wengi. Kwanza wenye ninakam nao ndio wa deadly wa deadly.
Wa deadly wa deadly.
Wenye washatokea mshawajua. Mi nilikuwa nasema msanii nasikiza sana ilikuwa Jua Kali.
Jua Kali.
Lakini sasa hivi wenye tunakam nao ndio wa deadly. Kwa hivyo zile feature ninapiga this year, Ndio nimewarank.
Gen Z.
Gen Z.
Gen Z, generation ya wazee.
Ndio hiyo.
Ah, hiyo iko great sana. Na labda pia industry saa hii ukiangalia saa hii industry compared na sometimes back, unaona industry imesonga ama bado inadidimia?
Ina depend na unaiangalia na which angle. Kuna wenye atasema tumelalisha, kuna wenye atasema tumegrow.
True that.
Lakini inafai kukua we mwenyewe unajiona ukikuwa wapi, unaona?
True that.
So kama we personally kwenye ulikuwa last year na this year uko pahali pengine, we jua una grow.
True that.
Hivyo ndio mi naweza sema because kila mtu ako na venye ana view yake ya industry.
Hiyo ni good. Alafu pia East Africa sasa hapa hivi nataka niangalie country tatu. Of which hiyo ni Kenya, Tanzania na Uganda. Unaona ni country gani saa hii at least iko top sana when it comes kwa nini na muziki?
Kenya inafanya poa.
Ehe, Kenya inadu poa.
Ni venye tu tunakuanga na ile design, kuna msanii anatuweka kwa map na pia TZ kuna wasanii wenye wametokea wako kwa map, unaona?
True that.
Because sahii kama Uganda, si unaona Uzambe ilikuwa imeshika.
Eh, Ozambe ilishika sana by the way.
Unaona? Imeshika sana.
Na hata pia kuna wale wasanii wenye wamepiga remix na huyo msee hapa hivi Kenya pia.
Akina Trio Mio na Harry Craze walifanya kazi fiti.
Akina Trio Mio. Ehe. Eh, hiyo ni kazi poa, great.
Kwa hivyo mimi naweza sema kila nchi kati ya hizo tatu wanafanya vipoa. Sasa ina depend tu ni nani ametuweka mahali fulani. Unaona?
Hiyo ni poa.
Ah.
Na labda pia so far ile studio yenye unafanya nayo pia producer yako ni nani haswa? Pia kuna wale wase wenye wao wanasemanga, ah, siku moja pia nitafika kwa producer Gwash, pia mimi nipige naye kazi juu wanakuaminia.
Producer wangu anaitwa George.
Ehe.
George Bless This Mess. Ama ukimtafuta pia anaitwa George Bless. Ndio tunafanya mangoma na yeye sahi.
Aha. Ehe.
So tuko hapa pia Stream Music na kina King Fizo.
Ehe.
So na pia kuna mwingine anaitwa Beat Kid.
Ehe.
Producer ni wengi.
Producer ni wengi.
Unajua kila mtu ako na sound yake.
Hiyo ni great sana. Alafu pia wasanii wa Kenya, wasanii wenzako unawaadvise aje?
Just take care of yourself na usife moyo na ujaribu tu kuwa consistent.
Hiyo ni poa.
Because tuna expect watu washinde wakikuona each and every time. Kwa hivyo wewe toa ngoma, utoe vitu zenye zinabamba wasee pia. Unaona, usiseme watu hawajitumi na pia hujajituma.
True. Great.
Kwa hivyo tu wasee wajitume na tungoje tuone vile Mungu atatusaidia.
Hiyo ni poa. Alafu na mafans wako, ambia mafans wako kitu.
Mafans wangu kenye nitawaambia, mwaka naona iko karibu kuisha, lakini bado haijaisha.
Aha.
Kwa hivyo kuanzia next week madoba zinacome na next year ndio mwaka yetu.
True that.
Ilikuwa ni ya kukula na kufanya mboka na kufanya mangoma, na sasa tushamaliza ni mavida zina come through.
Yenyewe. Hiyo ni poa.
So mu expect mangoma deadly deadly. Wenye wameshine hii mwaka wacha washine. Na tena next year wa hang boots, au sio?
Eh, kila mtu anakuanga na time yake pia. Ehe.
Na si competition, sio si competition.
Na si competition, eh. Labda kuna yule mwenye anasema "Ah, hapana, juu nani amenini lazima pia mimi." So compare hiyo ni ujinga, si ndio?
Hiyo ni ujinga.
Ah, hiyo ni poa.
Kama ni competition inafaa ikuwa ni competition healthy.
Ehem, true that.
Si upuzi tu.
Ah, hiyo ni poa sana. Alafu pia umeniambia uko hapa na wasanii, kuna msanii hapa anaitwa Nasty.
Naitwa Nasty Nasty.
Nasty Nasty. Nasty Nasty.
Yeah.
Ah, ni aje big man?
Poa sana.
Uko freshi?
Niko bie.
Hata pia sisi tuko fine.
Yeah.
Ehe, na kuona umejaajaa area
Nimejaajaa, niko inadiad.
ina diad. Mbona ukajiita Nasty?
Yeah. Yeah, ni streets ziliniita hivyo.
Street ndio zilikuita hivyo juu unajua kuna ile blade ingine, ile blade inaitwa Nasty, ilikuwa inaitwa Nasty. So far by the way iko soko, lakini kuna blade ilikuwa inaitwa Nasty.
Eh,
Oh, hiyo ni poa sana pia. Labda so far wewe unafanya muziki wa aina gani?
mi ni rapper.
We ni rapper. Hip hop ama trap ama nini?
Tuna fuse zote zote lakini mainly ni rap.
Rap.
Hiyo iko great sana. Na labda kuna ngoma yote yenye umedrop soon ama kuna ngoma mtu akitaka kupata kwa social media platform kwanza atakupata ati?
Sahii kwanza ni makolabo ndo nime drop drop. Ziko YouTube, ukisearch tu Nasty Nasty utaziona. Tuko na kina Swat, tuko na hiyo na drop na Gwash, kina Master VK.
Master VK, Swat, Gwash, wase wa deadly wa deadly. Hiyo ni poa sana.
Sasa ndo album yangu inakaa iko jikoni inaivana, inaitwa The Last Millennial. Mimi ni millennial wa mwisho.
Bana jo.
Wewe ndio oho, hiyo iko fine.
Niko
Nilikuwa nafikiria labda we ni alpha, lakini iko poa. Iko poa, haina noma.
Abijo,
Na labda pia Kenya, hapa Kenya wasanii wako wengi sana. Unaona msanii mgani mwenye anadu fit, your favorite artist currently?
Mimi tu.
Ni wewe tu peke yako yani unajitambua.
Mi ndo favorite, mi ndo favorite wangu.
Wewe ndio favorite wako. Hiyo pia ni great sana. Ehe, alafu pia labda changamoto yenye umepatana nayo kimziki ama kwa industry.
Machangamoto ni mingi, hakuna sekta yenye hakuna ups and downs, lakini unang'ang'ana tu nazo, hakuna ku give up. Unapambana nazo head on na vitu zinafunguka pole pole, ni step by step pia.
Sasa Nasty, pia nataka hapa nikuulize swali fulani. Embarrassing moment yako ni nini yenye ushaipatana nayo kwa industry ya muziki yenye ishai kuudhi sana hadi unasemanga ai, kitu yenye ishai kuudhi kwa industry ya muziki personal?
Time fulani tu niliendanga studio ingine hapo hivyo nikiwa ndo nimetoka high school. Niliekwa parking na nililipa session 15,000.
Ulikuwa umekanja 15,000.
Lakini niliekwa hapo ningoje wasanii sijui Miss Kenya akuja record, sijui nani akuja record.
Lakini si ulimaliza pia ukarekod?
Nilikuja manze asubuhi, nilirekodi usiku.
Ulirekodi usiku.
Njo.
Lakini bado umelipa do the same na wale wenye wamekama hapo hivyo kurekodi doba zao.
Labda hata walikuwa na record free.
Lakini si unaona pia saa hii pia ilifanya ulijikakamua pia, ulijikakamua, bidii muhimu.
Yeah. Jo, experience pia ni poa. Hizo vitu zinafanya una learn.
Hiyo ni poa sana.
Yeah.
Aya, sawa. So nataka at least pia uadvise wasanii, advise wasanii wenzako.
Wasanii tu wakae studio waandike. Ni kujituma tu, hakuna shortcut. Hakuna kazi rahisi.
Hiyo ni poa. Na mafans wako ama mafans kiujumla. Fan ni fan.
Mafans wajue bado tunafanya hii kitu, tunaendelea kuifanya. Keep supporting, finyeni subscribe, share, to grow hiyo family jo, hiyo hivyo hivyo tunaweza washow.
Hiyo iko fine sana.
Yeah.
So manze, leo nimekuwa na Gwash the
Msanii yule ngori tu.
msanii, the phenomenal, the baddest, not dangerous but extremely dangerous. Alafu pia nimekuwa na Nasty Nasty.
Na yeah.
Nasty Nasty pia manzee, mnaweza ingia hapo hivyo kwa social media platform yao yote, utampata at Gwash, alafu pia huyu utampata at Nasty Nasty manzee.
Nasty nasty.
Alafu usisahau kuring the bell.
Bana.
Piga kengele.
Piga kengele, piga kengele.
Jo.
So manzee, I go by the name Mc Fabio, the Uptown Rocking Star, the undisputed, the undefeatable, the missile. So manzee, keep it locked, rada zitakameria venye inafaa.
Kweli.
Alafu pia kumbuka kusubscribe, like, alafu tupatane hapo hivyo kwa comment. Same time, same place.